Yes, e bwana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye sinia la burudani. Mimi naitwa Dizo Rhova na of course unatazama Dizo Rhova TV. E bwana, kwa wale Waislamu nawatakia Ramadhan Karim wa saum makbul, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo Waislamu wako katika funga, ambayo funga ni kujiepusha na maovu na baadhi ya vitu vingine. So niko hapa leo bwana katika usiku fulani amazing, ya niko na mwamba ambaye nimemtafuta sana mpaka katika machimbo yake, nikamwacha nimtokee huyu msee kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao mimi na hakika kama mimi hamwajui, lakini kupitia mimi nitakuwa nawatambulisha mmoja baada ya mwingine. Niko na mabladi hapa, mimi nataka ajitambulishe yeye mwenyewe moja kwa moja. Inakuwaje bro?
Fresh kabisa mazee, ni YT TMB Classic anasema mafanikio hayaji kwa kukata tamaa, ongeza mbio ndugu yasikuache masa vilio, au sio? YT huyu mazee, mnyama.
Noma sana yo, mi namjua ama namtambua YT from way back, like ni mshikaji ambaye alikuwa anafanya vitu vikubwa sana. Wakati nilikutana naye nikamwambia YT bro, mimi nakutambua vizuri sana, he was amazing. Yo Dizo bwana, wewe unanijua mimi? Nikamwambia wewe, mimi nakujua, na nilivyomchambua tu alijua kwenye bro unajua kwamba unafuatilia baadhi ya kazi zangu. So mimi nafurahi sana bro kukutana leo na wewe hapa.
Mwenye nasikia poa sana mazee, umetokea mpaka mtaani. Karibu ndugu, kwanza karibu, huku ndo mtaa. Karibu kitaa, tukueleze ya mtaa.
Shukran sana. So YT, mi nataka uniambie kwanza YT ni full, hiyo ni labda ni mkato wa maneno ya majina yako ama ni vipi?
YT imetokana na Teddy, lakini yenyewe imetoka nikiwa shule, watu walikuwa wananiita Teddy White, waseme Teddy Black, walikuwa wananiita Teddy Black, mimi mwenyewe naitwa Teddy kwanza. Sasa hiyo YT imetokana hapo Teddy White. Sasa mimi mwenyewe nikachukua ile Teddy, nikachukua ile Y huko mwisho na ile T ya pale mbele nikaeka, ikakuwa YT, na watu bado wananijua White. Sasa ikawa ni Y alafu T ile White wa mweupe. Hivyo ndio imekuja YT.
Safi sana. Mimi nataka uwaeleze baadhi ya watu ambao wanakufahamu leo kwa mara ya kwanza. YT, mimi nataka ueleze historia yako kidogo ya music kwa sababu nimeona kwamba kwenye music umekuwa ni mshikaji ambaye uko so cool by the way, lakini baadhi ya vitu vyako mtu akiingia kwenye mitandao ya kijamii zile bangers ambazo umekuwa ukiziachilia bro ni amazing, na baadhi ya mangoma yamekuwa na mapokezi sana makubwa. Ni kitu gani ambacho kimekuinspire bro ukaamua uzame rasmi katika game?
Kwanza ni talanta, maana talanta ukiwa nayo si rahisi kutoka. Maana hata kama unasema unawacha, inakwambia twende tufanye tena, twende tufanye tena. Alafu wale watu na hang nao around pia mazee wananikubali ile style nikiwacha, wengine hata sijui itakuwaje mzee. Kuna mimi na mashabiki kama mandugu. Hao ndio wana inspire sana mpaka sasa hii, yani inafanyika na inakuwa mimi nalelewa na mandugu ni hivyo katika muziki. Yeah, hao ndio inspiration yangu kubwa kabisa. Kubwa.
Sure. Mimi ni kwa mara ya kwanza bwana nilipatana na hiyo Kubwa Studio pale wakati kuna baadhi ya ngoma zinafanya production. Hapo ndo mwanzo like nishakujua kitambo, lakini hapo ndo mara yangu ya kwanza kupatana na wewe Kubwa, lakini imekuwa ni kwamba sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili, na nimeambia bwana YT bana pale ni kama familia bana kabisa. Mimi nataka unieleze ule karibu wako na Kubwa pale uko vipi kwani?
Ile ni familia kweli, na ukaribu wangu mimi ni kama ndugu yule, ni kama ndugu yangu. Tuko hapo kukuza, kukuzana, kunieleza, kunifunza, maana ni watu ambao katika muziki wa nadhani muziki wangu mahali umefika unahitaji wasee kama wale. Sasa ndio maana niko hapo. Yeah, yani ukaribu tuseme ni kama ndugu, siwezi sema ni shughuli eti kibiashara ndio maana niko pale nimewekwa nifanye, lakini ni ile talanta iko tokea tufanye shughuli hapa kama nyumbani mpaka sasa niko hapo na nafanya kazi. Wale ni kama mandugu tu yani hivyo.
So amazing sana. Mi nataka swali la kizushi lakini sio la kizushi. Unadhani Kubwa Studio alifanya sawa kuwasaini Makamanda?
Kulingana na saa hii ni sawa kwa sababu ni talanta zenye nimekwambia kama mimi simekwambia nimefika pale na feel muziki ufike hapo sasa. Kwa talanta kina Makamanda saa hii pale wamefikia, wanafaa kuwa na wasee kama kina Kubwa, ndio hizo dream zao zitafika. Sasa ni sawa wao kukua pale kwa huu wakati iko sawa kabisa.
Sure. Mimi nataka nikuchoshe kidogo, lakini nataka kidogo tuziongelee baadhi ya kazi zako ambazo umekuwa ukizifanya, lakini nikuregeshe kidogo ngoma ambayo kidogo umefanya, umeshirikishwa na umemshirikisha legend Master Kimbo. Kimbo. Yeah, Master Kimbo bwana ni one of the legends wa Coast ambao wamekuwa wanafanya mambo makubwa sana, na YT bana amekuwa blessed kufanya naye ngoma Master Kimbo, kwa sababu by the way, kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba Master Kimbo bwana kaishiwa na vitu kama hivyo, ushanielewa. Lakini mimi naamini kwamba umejifunza kitu kutoka kwa Master, kwa sababu yeye Master is always master, si ndio?
Na kabisa, unyama sana kutoka kwake. Kwanza ni jamaa mwingine, mimi katika watu nimepata nao wakubwa wakubwa, yeye ndo yani ile welcoming sana. Nimekutana naye siku ya kwanza tu tayari kumuelezea nini hiyo ndio kuhusu muziki, tuende sasa tukarekodi. Hivyo ndo aliniambia uko fresh sasa tuende tukarekodi. Yani haikuwa hivyo eti na mrespect sana, ni jamaa mwenyewe. Hiyo kutoka hiyo ngoma pia ni dream nyingine ameisongeza, amenifikisha place fulani. Yani collab yake ni kubwa sana katika YouTube account yangu, naweza sema hivyo. Yep.
Sasa katika ule mwaka ambao umeachilia ile collab yake, kwa hiyo utaipa collab hiyo kama namba moja kati ya zile collab zako?
Ni kubwa sana, ni ngoma kubwa sana. Hata ukienda ukicheki kuanzia ni vile siwezi sema eti screenshot nini, lakini kuanzia hapo YouTube imepata zile insights, wase wengi wameingia wakacheki. Ni ngoma ambayo bado ina movement hadi saa hii. Kipaporo Love, yep.
Sure sana, mimi nakubali na mimi nataka uiongelee kidogo ngoma yako pamoja na Ebishiski, ile Kenya, kwa sababu tunajua right now tuko Kenya 254, unyama ni mwingi sana. Hii tunasema ni capital city of Africa. Tunajivunia sana, uongo bro?
Sana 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 sana. Kenya mazee, Kenya ni tamu.
Kenya ni tamu by the way, yani the capital city of Africa, na hiyo tunaikubali na kila mtu. Mimi najua Mkenya yote ambaye atakuwa anatazama right now anajua bwana Kenya ni one of the best country in Africa. Mimi nataka ujaribu kutueleza tu kwa uchache kwa nini ulifikiria kwamba uandike ile ngoma umshirikishe Ebishiski na mfanye ngoma ya Kenya. Ilienda sana ile, ilikuwa ni anthem fulani ile Gen Z anthem, ilienda sana. Kwa nini ulifikiria kitu kama kile, my bro?
Kwanza tukisema mimi nimefikiria ngoma ya Kenya ni mimi nampatia kila siku 100 kwa 100 Shiski, maana Shiski ndo amekuja na hilo idea. Yeye ndo amekuja na hiyo ngoma. Si eti mimi ndo nimetengeneza. Na alinipigia simu akiniambia mazee, kulingana na sasa hivi mambo yanaenda mazee, niko na idea. Ukinipigia chorus itakuwa amazing sana. Nikamwambia basi wewe pitia huku tutafanya 1 2 studio iko utarekodi nini. Ndo akatokea na hiyo project sasa. Ndo tukafanya. Sasa hiyo time akinitokea ndo nini nikapanga panga tukarekodi tukashoot ndo akarudi. Lakini siwezi sema mimi ndo nilikuwa na idea, lakini idea ni 100 kwa 100 ya Bishiski yani. Yeye ndo amekuja nayo.
Ilikuwa ngoma kubwa sana.
Sana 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 sana. Na mind sana. Pia hii ni ngoma nyingine watu ndo hawajaicheki sana, lakini kati ya ngoma ambazo ni ngoma amazing sana. Ukienda kucheki.
Sure, ringtone yako umesave ngoma yako?
Ringtone yangu si ngoma yangu.
Kwa nini sio ngoma yako?
Basi mimi pia ni shabiki wa, mimi kwanza ni mshabiki wa hip hop. Ringtone yangu ni ya hip hop mzee.
Ni ya nani ya mwanangu? Yaani mpaka YT kashinda kuweka ngoma zake, kaamua bwana mimi ringtone naweka ngoma ya mshikaji fulani. Ngoma gani na ni ya nani?
Ngoma ya FDQ mazee. Jina ndo nimelisahau, lakini ni ngoma fulani ya FDQ hapo ndo ringtone yangu mazee. Namkubali huyu jamaa sana sana. FDQ.
Ukaamua ni ngoma ya FDQ, alipiga peke yake?
Ni collab, ni collab.
Collab na Chidi hapo.
Ni collab na ngoja nikuchekie hapo. Ni collab na msanii gani hiyo? Wala umefikiria hilo swali.
Kwa sababu wasanii wengi yani mimi nashangaa nilipata na msanii fulani mwanangu kaika ngoma msanii mwenzie, nikamuuliza naambia bwana love bwana, mimi ile ngoma naikubali sana. Ushanielewa? Sasa mimi nataka nijue eti bwana ringtone yako ni gani ama tukupigie bwana.
FDQ na Matonya ji.
FDQ na Matonya.
Matonya na tusinikubali haraka haraka.
FDQ na Matonya.
Ni FDQ na Matonya. Ngoma na remind sana.
Wale mind sana.
Sana sana.
Sure, ngoma yako ya Holiday bana, visualize ile ilikuwa ni tamu sana. Mwanangu bwaga unafanya sana investment, sio?
Yep. Nafanya investment za video sana sana. Kwanza kwa video huwa ndo niko serious mbaya sana.
Wana unaona unawaka sana, unatumia hela pale mwanangu, so tani.
Siwezi sema ni kutumia hela sana, lakini ni connections ziko juu sana, watu wanafanya shughuli, biashara sana sana.
Holiday ka produce nani? Produce
Total Beats, Total Beats.
Una uhakika beat ile ilikuwa original kabisa ya kwake, Total Beats?
Mimi ndo nimekuja na idea kwa ile holiday hapo. Mimi ndo nimekuja na unyama, nikamwambia nataka iwe style fulani hivi na hivi. Ndo yani tuseme ni kama amesample kutoka kwa mimi.
Amesample kutoka kwa wewe.
Maana mimi ndo nilisema nataka hiyo design fulani hivi na hivi, hivyo yani, naweza sema hivyo.
Tokalo on the beat.
Ni mnyama, ni mnyama, ni mnyama. Ngoma zangu nyingi sana yeye ndo amepiga. Yeye ndo amepiga, namkubali sana ndugu yangu, tumeishi sana sana kando na muziki zaidi pia.
Buzz katika ngoma ya Easy. Vipi mwanangu, umeandika na hasira mzee?
Kwanza hiyo wakati nilikuwa nina unyama kibao, kichwa kiko juu. Nasikia yani niwaambie. Unajua kwanza nilikuwa hiyo ngoma imekuja kwa sababu kila nilikuwa kila mtu anauliza mambo mazee, go easy mazee, tutulie mzigo au mazee, mzigo ni mwingi.
So unasema unampunga kibao.
Oe, na mangoma mpaka najiogopa. Maana ngoma ni mingi sana kaka.
So it's all about maybe timing ile.
Timing tu, na simekwambia mimi sasa basi katika muziki basi napenda hata kama itakawia basi tukitoa ni kitu kikubwa. Sasa inabidi kipangiwe sana. Si nimekwambia ni teamwork nini, bado mipango inapangwa, lakini unyama ukianza kutoka wewe mwenyewe ukija tukipata raundi ya pili itakuwa ni story nyingine.
Sure, 2026 collaboration zipo?
2026 mpaka sasa hii collab nimepiga kadhaa, nimepiga kadhaa.
Namaanisha kwenye labda program zako uta release collaboration nyingi sana ama solo songs pekee yake?
Solo sana, solo sana, solo sana. Sasa hii mwaka nadhani nitafanya sana shughuli yangu sana, yani sisi sana. Solo, solo, solo.
Right now Coast wasanii ni wengi sana, watu wamejaribu kuingia kwenye trending. Makamanda wamekuja na ngoma yao pale ya Mungu Anakuona na imeingia kwenye trending chart, inafanya vizuri mpaka saa hii, inazidi sana kupanda. Yani ni washikaji ambao wamekuja na kasi na wamejaribu kubadilisha game, kwa sababu hata baadhi ya legends ambao walikuwa way back walishindwa kufanya kitu ambacho right now wanakifanya Makamanda. Una kipi cha kuongea kuhusu hicho mwanangu?
Kwanza salute sana ni watu ambao tuko nao sana hata studio huko Kubwa Studio. Jamaa wanapiga shughuli, ni jamaa ambao nadhani naweza sema wako focused yani na shughuli fulani. So mi support yangu ni pale pale. Na mi naamini dream zao, wako na dream ya kufika mbali. So ni wao ndio wajue wametoka wapi na wa focus na mahali wanapoenda sana. Maana muziki ni, si unajua muziki ni speed sana. Na ni leo saa hii saa hii utasikika kilemba tu, kesho wengine wanatokea. Yani sasa inabidi ni shughuli, yani ni shughuli, ni kujiweka kazini. Ni kujiweka shughuli sana.
Sure sana. Right now ni nani unaweza kumpa crown ya Coast kwamba huyu jamaa bana anafanya vizuri sana, love iko street, love iko katika digital platform zote, na unajua bwana huyu mshikaji he deserve kwamba huyu jamaa anafanya vizuri sasa.
Saa hii, saa hii, saa.
Saa hii currently
Basi saa hii ni nasema makamanda saa hii wako fresh. Saa hii wako poa. Saa hii wamepush sana.
Makamanda.
Saa hii. Kwa saa hii muziki ya saa hii vile muziki inakimbia. Wao wako sawa.
Okay, sawa, umeenda na Makamanda. So lakini hapo nyuma bana wanao Makamanda bwana, tumeambiwa kwamba labda designing ama kubwa anajirudia yeye kwa sababu kuna baadhi ya nguo ambazo alikuwa anazivaa Echo 254, alafu zikaja kuonekana pia Makamanda wanazivaa the same. So ilionekana kwamba labda washikaji kumbe wanakodi nguo na baada ya hapo wanaregesha madukani, vitu kama hivyo. Imekaa kidogo mchoro fulani, lakini pia kibrand, yani imekaa kwamba mbona arudie nguo kwa sababu yeye vile alikuwa kubwa, wale walivyokuja kubwa pia kama ni nguo za huyu zinaonekana kama zinavaliwa na huyu. Hii unaiongelea vipi mwanangu wa IT?
Kwa saa hii bado pale kubwa sijaingilia sana mambo ya deeply ile sana, lakini sijajua vile wao wanajipanga kulingana na hizo mambo na kuvaa nini. Sasa hii niko sana mambo na kurekodi muziki nini, lakini tukiingia deeply tena round ya pili tukikutana sasa tukiwa nitatokea mimi hapo sasa tutaulizana vizuri, maana sasa hadi sijui designer wao, yani unaona watoto wanatokea wameng'ara, wanapiga shughuli, wanapiga watu kweli. Sasa mpaka sasa siwezi jibu ile perfectly, yani niseme eti nguo zimeregelewa, yani bado sijajimix sana yani in that area, yani mpaka nikuwe najua sana eti nguo oh, lakini if timing zitaingiliana, maana ni familia na tunazidi kukua, tunajuana, maybe swali hilo nitalijibu vizuri huo wakati. Bado.
Valentine bwana mwanangu ilipita. Hivi sijakuona umemposti mpenzi wako bwana wa IT. Ulimposti?
Valentine yangu ilikuwa ngumu mazee, nilikuwa studio sana, nilikuwa studio. Nimeachwa Valentine nienda studio kupiga mangoma, muziki.
Kwa hivyo maanisha IT uko single.
Niko six, niko single.
Sasa niko single.
Be serious.
Yeah.
Be serious.
Sasa niko single, sasa niko single.
Kwa hiyo hukupostiwa mwanangu?
Yesu, mimi nampenda Yesu sasa. Nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha. Sikupost, sijui kama unajua, sijaangalia, sijui kama nimepostiwa, lakini mimi niko mostly single. Sana sana nakuwaga single.
Na ningekuleta screenshot kama umepostiwa IT.
Ah, wapi, itakuwa ni warogi. Sijaona, itakuwa sijaona. Kweli ndugu, sijaona. Sijui.
Kama mimi ningekuleta screenshot, wewe utakubali? Na wasema uko single.
Siwezi mkataa nikasema nitamkataa, lakini mostly sana sana nakuwaga single. Siwezi kuambia eti niko ile nimezisikiza ile fresh, lakini najua na vile tena tumeongea leo pia leo nitaenda kuzisikizia. Najua kama ametoa EP, lakini sijazisikiza ile ukweli, yani sijazisikiza, lakini ni jamaa fresh, namsikiza ngoma zake.
Kwa kuna ngoma pale amemshirikisha Idi Singa.
Pia nimeiona pia hiyo post. Pia hiyo nimeiona, nimeona hata nimeona nadhani kwa account yake namfollow, ni msee namfollow. Nimecheck lakini bado sijazisikiza ile time ile fresh kuchill kusikiza ngoma zake za hiyo, bado sijazisikiza.
Hivi Idi Singa ushawahi kumpa sikio like kumsikiza?
Idi Singa nishamsikiza, nishakuwa siku moja hata kwa session yake akiwa anarekodiwa. Nishamsikiza. Ni msee wa ni moto. Ni msee mpoa kwa kusing, ni mpoa kwa kusing, ni mkali.
Mwaka jana bana mapresenter wengi bana, kila mtu amesema bana mimi napanga list yangu ya wasanii, yani wasanii bora ama msanii alifanya vizuri zaidi. Naona kwamba kura zilienda sana kwa Idi Singa. Hivi unadhani kwamba labda kwa mwaka jana Idi Singa ni msanii bora?
Kwa mwaka jana mimi mwenye niko naye karibu nilikuwa ni Echo. Mimi naweza sema kwa mwaka jana msanii mwenye niliona amepiga shughuli sana ni Echo. Idi Singa namsikiza lakini yani si mtu kwanza mimi simuoni sana ile aki 1 2 1 2 za nje, sijui shughuli zake vile anazipiga, lakini mwenye nilikuwa namuona kila wakati speed basi ni Echo.
Inamaanisha yani Idi Singa ana makeke ile, ana vurugu.
Yani siwezi sema ana vurugu lakini kwa simsikii sana yani, lakini mwenye nimeona amepiga shughuli sana naweza mpa Echo yani. Echo ndio nilikuwa naona jamaa anakimbiza mbaya, anakimbiza.
Lakini sasa mwanao Echo bwana akamkataa kubwa.
Sijui bado sijajua.
Oya wewe mwanangu wetu usifanye ujue. Wewe ni familia kubwa na mimi sasa hivi nakwambia bwana, Echo is no longer at Kubwa Studio Production. Kama hujui basi mimi nakwambia tunaambiwa bwana Echo is no longer at Kubwa bwana. Sasa hivi wamesainiwa makamanda pale na kazi zinaendelea. Hebu niambie kwa sababu YT mimi najua ni kati ya familia ambayo inafika sana pale Kubwa Studio bwana. Na unajua bwana kuna baadhi ya za ndani wewe unazijua. Unajua ni nini ambacho kinaendelea ama labda ni kitu gani ambacho kimefanya Echo kuondoka pale Kubwa Studio?
Nadhani chenye kiko pale sasa ni vile Kubwa pia ameongea, amesema hayuko sasa, hiyo ndo najua kwa ameondokea. Sasa ni makamanda anapiga shughuli na pale. Hiyo nayo ni true kwa sababu pia hata Kubwa mwenyewe Athman Babas mwenyewe amesema kabisa kwa sasa hii nadhani wanasema ana search for more green pastures. Amesonga mbele mbele. Inshallah tu mingi.
Ubatikiwa bwana kurelease ngoma na kupiga ngoma na Echo pale hata kurekodi mwanangu.
Nimerekodi naye ngoma bado, lakini ilikuwa haijakuwa released. Iko ngoma nimepiga naye. Nimepiga naye ngoma.
Wadhani itatoka sasa hii.
Siko sure lakini unyama upo. Si Echo mwenyewe yuko sasa, ni kubonga na watu ambao wako naye sasa hivi tu. Sasa itakuwa ni kubonga, ni biashara sasa, itakuwa ni kubonga alafu tunafanya unyama kama vile vile mara kwanza imekuwa tukapiga ngoma, basi pia tukitaka itoke hiyo ngoma inamaanisha pia ni kufuata ile ile protocol pia. Yeye pengine sasa ana watu wake, ni kuongea nao, basi unyama unatoka. Uwezo upo wa kutoka, uwezo upo wa kutoka.
YT mwaka jana alifanya kitu poa sana kwa sababu kuna baadhi ya show tumekuona ukiperform, kuna majukwaa bwana ulienda ukapanda pale na ukapiga show baadhi ya, kwa sababu pia tuliona baadhi ya poster nyingi sana zilitembea. Hivi mwaka jana zile connection bwana uliziwahi vipi YT? Siri nini mwanangu mpaka unapata zile connection na kufanya yale maunyama?
Pia ni vile vile umeanza kusema connection, ni watu ambao naweza sema ni kujuana na watu pia ndio kuna kufanya uwafikie watu. Kwa hivyo ni connection ya watu kama kwa nini show mingi ni wasee tu wewe shughuli hapa nini upite hivyo ndio imekuwa sana sana. Si sema eti connection vile umeanza kusema ndio kujuana na watu, yep, ndio imeleta hizo events.
Kwa yule ambaye anakutazama right now na ni pia naye ni msanii anatamani kufanya au kufika pale alipofika YT ama kufanya anavyofanya YT zaidi, ni kitu gani ambacho anafaa kuzingatia?
Only quality people na discipline pekee. Hiyo basi ni amazing sana katika muziki. Katika si muziki, katika kila shughuli yani. Only quality people alafu discipline tosha. Kila kitu inafika vile unataka. Dream zako wewe mwenyewe hata kama si muziki, dream zako kufika ni only quality people, wale ambao wanafaa katika hizo chenye wewe unafanya, alafu wewe mwenyewe una nidhamu na chenye wewe unafanya, ama hao watu ambao watakuwa karibu nawe. Maana mtu pia ukaa karibu naye, msipokuwa mnaelewana, nidhamu hakuna hapa, mwezi chill. Kwa hivyo mimi nadhani hizo, mimi natembea na hizo vitu viwili, pengine watu wako na, lakini hizo ndo main katika shughuli mingi.
Hebu tuiongelee latest song au latest project ambayo umejaribu kumshirikisha pale Andari, msela fulani wa marasta yule. I think yule jamaa nilikutana naye pamoja na wewe session pale, si ndio? That day, so, unakumbuka?
Yep, nakumbuka hiyo day mlikuwa mmetoka shoot, nadhani ya interview fulani, mkatupitia tu kwa session. Nakumbuka.
Yeah, sure. So I think nilikutana na yule mshikaji pale na ni one of your best friend kwa sababu I think muda nyingi nikipatana na YT nakutana na huyo mshikaji pia, au sio? Yeah, sure sana. Hebu niambie ile ngoma yenu ya Nyash, naona imetoka na pia inafanya vizuri sana. How is it like session na mka come up na hiyo idea ya Nyash? Kwa nini hiyo idea ya Nyash, bro?
Kwanza session yenyewe hiyo siku tukirekodi ngoma ilikuwa ni vibe. Tulikuwa yani ilikuwa ni unyama, ni kujibamba, tulikuwa na Lambo, nilikuwa ni producer Lambo, ni beat ni unyama, naweza sema ilikuwa ni vibe, song yenyewe ni vibe na sisi tulikuwa katika vibe fulani yani mimi ndio nimetengeneza hiyo chorus na hiyo idea yote yani. Nilikuwa tuko kwa vibe tu kujibamba. Nadhani ndio hiyo idea imekuja. Haikuwa eti movie.
Na ile baadhi ya mtu ambaye labda haelewi yale unajua kwa sababu pale kuna maneno fulani ambayo yametumika tumika pale. Hebu tupige ile chorus mwanangu, watu waweze kusikia mzee baba kwamba cheki ile Nyashi watu wanafaa ndio waisikize kule YouTube.
Au sio? Wasema unataka kusikia Pokomo wamba ni hako.
Eh.
Hiyo ndio anataka kusikia.
Huyu jamaa aisee ni hatari sana. Ile jamaa ala lugha hapo mzee. Hiyo ni so amazing. Ndio mimi nataka atuimbie hapa. I just wanna hear from him. Leo napatana naye nikasema huyu jamaa lazima aniimbie. Mwanangu, kuna watu wengi ambao wanataka wakusikie. YT pale akifanya mambo yake yani. Lamborghini ndio katengeneza beat, au sio?
Lambo ndo ametengeneza unyama. Lambo ndo mnyama mwenyewe wa Nyash, babu kubwa. Yeye ndo alikuja na lile la Kijaluo pale. Anasema nisienda madong. Ni ya Lambo.
Maana yake nini sasa?
Ni a big nyama. Hiyo sisi tutasemaje sasa? Ni hii ni inasema itaenda kwa watoto pia, ni nyash, ni nyash tu, acha tuiweke ni nyash, ni big nyash.
Hebu tuchapie kidogo sasa kile kivasi changu kile mimi nakipenda sana.
Ah, hiyo chorus nzima. Why do you take my pain, nyash? When I drunk my way, nyash. Sijui ni uko, nyash. Maana siwezi bila we, nyash. Eti ololo, lobebe, nyash. Pokomo wamba ni hako, nyash. Eti sienda madom, nyash. Ole.
One of the best song my friend. Hiyo ngoma ni kali sana mwanangu. Hiyo Nyash, kama hujawatch hiyo song ya Nyash yake YT featuring mwanangu hapo Boss Jongwe na Ondari, bro, make sure unafika pale YouTube kwa ajili ya kuwatch hiyo ngoma.
Video inakuja, video inakuja, waone hao watu wenye hizo idea za nyash. Hey!
Video nyama lini sasa?
Sana. Nadhani kama after 2 weeks itakuwa iko tayari. Itakuwa iko ready, unyama unakuja.
Sure sana, unyama ni mwingi sana. Huyo ni YT amejaribu kufunguka baadhi ya madini ambayo leo ametupatia hapa, au sio? So nami nisiwaache sana, ni kuambie kwamba kama unaungana nami kwa mara ya kwanza maybe ndani ya Dizo Rhovah TV sinia la burudani, make sure una subscribe, ku like na kucomment ili kuwa mmoja ya mwana familia wa kutokea Dizo Rhovah TV. Mwanangu nyuma ya kamera anajulikana kama Ondari, ndo ambaye amefanya unyama sana hapa. So until next time guys, hili ni sinia la burudani, mimi nawapenda sana. Bye.
Dizo Rhovah TV, sinia la burudani. Dizo Rhovah TV, sinia la burudani. Dizo Rhovah TV.